Karibuni, karibuni sana tena kwenye kipindi cha Dr. Omar Athman. Leo hii tapenda kuongelea tatizo ambalo limewasumbua sana kina mama kwa miaka mingi sana. Huku kwetu ndo kwanza lianza kupamba kasi, lakini nchi zilizoendelea wamekuwa na matatizo makubwa sana ya kansa ya maziwa, saratani ya matiti Kiswahili. Saratani ya matiti ni breast cancer, wazungu wanaita. Breast cancer ni ugonjwa ambao wanawake wengi sana wa kizungu ndio umekuwa ni gonjwa lao kubwa linalo wapotezea maisha kule. Katika orodha ya magonjwa yanayoua watu katika bara la Ulaya, number 1 kwa wanawake ni breast cancer, saratani ya matiti. Sasa wazungu wanalo kwa miaka mingi, hata miaka 40 50, huu ugonjwa umekuwa unashika namba moja kule kwao. Kwa sababu mzungu ni mtu anayependa elimu na kutafiti na kuchunguza. Uchunguzi uliofanyika na wao wenyewe wazungu, imebidi watoke katika jamii zao kwenda kwenye jamii zingine zisizokuwa na asili ya kizungu kabisa. Mfano mdogo, kuna wataalamu walitoka Marekani wakaenda Mexico kwenda kuchunguza mwanamke anayeishi Mexico kwa mila na tamaduni zao za Mexico, na wakaangalia jamii ya wanawake wanaoishi Mexico, wanaozaliwa pale na kuolewa na kuzaa. Namba ya wanawake walioathirika na saratani ya matiti ikaonekana ni ndogo sana ukilinganisha na mwanamke wa kizungu anayeishi Canada, Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Holland, Norway na zote nchi za kizungu. Mwanamke wa huku asilimia kubwa sana wanakuwa na ugonjwa huu wa saratani ya maziwa. Saratani ya matiti imekuwa ikiwamaliza wanawake wengi, wameathirika, wengine hawana nywele, wanavaa wigi ajili ya chemotherapy. Ni tiba ambayo ni ya madawa yenye nguvu sana, makali, ambayo yanaua mizizi ya nywele, yanamfanya mtu anakuwa kipara. Kwa hiyo shangae utakutana na dada zetu wa kizungu wako hapa, lakini wengine hawana nywele, wamevaa wigi. Wanawake wengine wanakuwa wanakatwa maziwa yote mawili ili kuweza kuondoa vile vidonda vilivyoko ndani ya misuli ile ya maziwa. Yale matiti ni msuli. Sasa ndani una mishipa mingi sana ya damu, mishipa ya kupeleka hormones, mishipa ya fahamu. Basi katikati ya hiyo mishipa na hiyo misuli ndimo kwenye vidonda humo, na vinashindikana kuvitibu. Ndiyo ugonjwa wenyewe, ndio saratani yenyewe hiyo. Sasa kwa nini jamii zingine wa Mexico, wa Afrika, Wahindi, wa China, Waarabu, dunia imejaa wanadamu, lakini kwa nini inawamaliza sana wanawake wa kizungu? Nazungumzia mimi, sizungumzi kutaka kutafsiri kulichambua gonjwa lenyewe lilivyo, lakini nataka kueleza tabia za mwanadamu zinazochangia kwa asilimia kubwa sana kuleta ugonjwa huu kwa wanawake. Halikuwepo kwa kasi kwa wingi, lakini huku sasa linashika kasi sasa barani Afrika na Tanzania. Wagonjwa wengi sana wataanza kuona hili tatizo kwao, na si ugonjwa mdogo, ni ugonjwa unaotesa, unahangaisha watu, watu wataugua sana kwa muda mrefu na watapoteza maisha. Saratani ya matiti ni vidonda ndani ya maziwa, ndani ya huu msuli unaoitwa titi. Sasa mimi kwa sababu sipendi kuwafurahisha watu, mimi napenda niseme ukweli. Kama mtu atakuwa hakupenda lugha yangu ni vizuri, na ndivyo hasa anavyotaka. Mimi ni sawa na sindano, na kupiga sindano hakuna mtu anapenda sindano, lakini ndio dawa. Nachotaka kumwambia mwanamke wa Kiafrika kwamba unataka uepukane na ugonjwa kama huu, Napoanzia ni pagumu sana. Unataka uepukane na ugonjwa huu, ugonjwa huu unausikia tu kwenye redio na kutizama kwenye ma TV. Acha kuokota mimba barabarani na kuzitupa. Tukianza kufanya mchezo wa wazungu wa kutaka kuwa free katika mambo ya sex, basi ujue utapata mimba nyingi kabla hujaolewa na utazitupa. Na kadri unapotupa mimba, mishipa kwenye vifua, mishipa kwenye maziwa na sehemu zingine ambazo Mungu alikuwa ameshaziandaa, pindi kiumbe kitakapoingia kwenye fuko la uzazi, huwa mishipa na idara nyingi sana zinafunguka, zimeshaandaliwa siku ile ile. Siku ile ile ya kwanza kiumbe kitagundulika na kuingia katika fuko la uzazi, basi ujue mishipa ya fahamu na hormones na mambo chungu mzima yanakuwa yamefunguka kifuani na sehemu zingine kwenye mwili wa mwanadamu. Unakwenda kwa dokta, unamwambia dokta, siitaki hii mimba, itupe, itoe, nisafishe, uondoke. Dokta anakumalizia ndani ya saa moja, masaa mawili, anakuambia you're good to go. Lakini ukweli ni kwamba dokta hajaenda sehemu zingine sasa kufunga, hajakwenda kwenye kifua na kwenda kuondoa maji yanayoanza kujitengeneza na kutengeneza hormone pressure zilizoko kule, na katika eneo la maziwa huwa tayari kuna maji maji yameshaanza kujijenga. Ndio maana miaka ya nyuma ulimwengu umeishi kwa miaka mingi sana ukiwa unakwenda vizuri tu bila kupata fikra mpya kutoka kwa mzungu. Ni kwamba wanawake wa zamani walikuwa wakifiwa na watoto wadogo, basi walikuwa wakikaa pembeni, na wote tumeshuhudia wanamwaga maziwa, wanamwaga maji mpaka maziwa yatakapokoma, maji yenyewe yatapokwisha katika maziwa, basi wanajikuta wako salama. Nani amewafundisha kwamba kama umefiwa na mtoto basi uwe kila siku unayakamua maziwa, uwe unamwaga yale maziwa au unyonyeshe watoto wengine? Ni kwa sababu tu akili ya kawaida ya kimwanadamu wanasema kwamba huku tayari na kwenyewe kutakuwa kuna mambo yanaendelea. Watoto wetu wa kike sasa hivi wanapenda kuishi mambo ya kizungu. Mzungu anataka awe free, freedom of sex, freedom of doing everything. Hataki mtoto wa kike aliyoko katika bara la Ulaya umkataze kitu. Sex Ulaya ni kama ni sawa na mtu kusimama kwenye meza ya pweza kula pweza. Hamna mtu atakukataza wewe kula pweza. Hamna mtu atakukataza wewe kusimama kwenye meza ya fruti kula. Wanatakiwa hilo jambo liachwe mikononi mwao kwa mtoto wa kike. Wenyewe wanaona ni maendeleo, lakini ni hasara. Kwa hiyo mtoto wa kike wa Ulaya mpaka leo hii anakataa kwamba ni mimba wanazozitoa, abortion wanaita. Abortion clinic wanazieneza kila mtaa, kila mtaa. Ulaya kila mtaa una abortion clinic kwa sababu tu ya hizi mimba za ghafla. Mtoto bado yuko shule, yuko high school, yuko college, kapata mimba, basi anakwenda tu pale anatupa, anasafishwa, anaendelea na shughuli zake. Kishafikisha miaka 30, 35, anaanza kuingia kwenye madonge, anakunywa kila siku kila. Sasa hawazungumzi na wanapaka makeup zao, wanaonekana wako sawa, lakini wana magonjwa mengi kama haya makubwa makubwa wanayaficha. Wangelikubali ukweli kwamba zina na kupata mimba za utotoni ambazo hawazitaki na hawataki kulea hawa watoto, hawataki kuolewa. Mwanamke wa kizungu hataki kuolewa akiwa yuko chini ya miaka 40. Akifika 35, 36 ndio anaanza kufikiria niolewe, au miaka 40, ili na mimi nije nipate nizae mtoto wangu mwenyewe, nianze kumlea, nianze kumpenda kama mwenzangu, mshirika katika familia. Lakini nyuma ya hapo anasema nataka nistarehe, nataka nistarehe, nataka nitembee na wanaume, nataka nilewe kadri ninavyotaka, nataka ni have sex kadri ninavyotaka, nataka I have to have fun. Lakini hajui kutofautisha baina ya happiness na fun. Mzungu umweleze fun, Atakufuata saa yote, iwe ni saa ngapi, umwamshe bwana, this is fun, let's go and do it. Atakufuata saa yote, anapenda sana fun. Ndio anatuletea huku, anasema that's fun, kwamba hiki ni kitu ambacho kinafurahisha. Lakini happiness ni kitu kingine cha kudumu. Happiness kinakuja kwa muda, kwa uvumilivu na subira. Baadaye ni furaha yenye kudumu ya muda mrefu. Ndio furaha za kina mama zetu. Ameishi ndani ya ndoa moja, hajafanya zina, hajaelewa wanaume wengine wengi, amekaa amevumilia, mwisho wake anakuja kula matunda yake mazuri, watoto wenye adabu, yeye anaheshimika, anajua ameolewa na mume mmoja tu, hajawahi kuguswa na mwanamume mwingine, mpaka kiasi kwamba anaheshimiwa na kijiji kizima. Mtoto wa kike wa leo hana heshima, anajulikana kabla hajamaliza hata shule college, ameshatembea na wanaume kibao, amekushazaa na yule, ameachika. Kwa hiyo ndoa zenyewe zinaishi miezi 6, miaka 2, watu wanaachana. Hizi ni mila na tabia za kizungu, na mzungu kapoteza dira. Siku mzungu katupa Biblia, haendi tena kanisani, ndipo hapo sasa steering wa wazungu ni shetani. Shetani ndio anayeongoza maisha yao. Kwa hiyo je, sisi wa Afrika na sisi jamii ambayo sio ya kizungu tunataka tumfuate, tumuige mzungu katika kila jambo? Narudi hapa kwenye ugonjwa wa saratani, ndio topic yangu. Saratani imeua sana wazungu kwa miaka hata 50, na ndio ugonjwa mkubwa kule unaua mpaka sasa hivi umekuwa kawaida, hawazungumzi. Ukweli umebaki pale pale, na wao wamekataa pale pale, na ugonjwa unaendelea. Ilisikitisha, siku moja tumekaa mbele ya televisheni, mtoto mdogo wa miaka 14 aliomba, zikatumika ngazi za kisheria kwamba hataki maziwa. Ana miaka 14. Akasema mimi bado mdogo, natakiwa nifanye operation yakatwe maziwa yote, nikuwe bila maziwa. Na akashika wanasheria, wanasheria wakamkubalia, wakasema sababu yake ni msingi. Anasema mama yake amefariki na saratani ya matiti, shangazi alifariki na saratani ya matiti, na anamjua dadake mkubwa anahangaika. Maadamu ametokana na miili hiyo na familia hizo, kwa hiyo anasema na mimi ninavimelea na ninajua nikianza kufika umri huo wasawa dada yangu mkubwa miaka 20, 25, 26, nitaanza kuanza kuugua, na sipendi kuona jinsi alivyokuwa akiugua shangazi yangu na mama yangu na kuteseka na ugonjwa huu. Sasa nimeomba, mimi naomba haya maziwa, kama matatizo ni maziwa, yakatwe, yatupwe, nikuwe bila maziwa. Na kitu cha ajabu katika nchi iliyoendelea kama ile, imekosa busara, imekosa hekima, ajili ya mascientist wanaojiita wasomi, wakamkubalia ile mtoto. Sisi tuliotoka ulimwengu wa tatu tumebutwa, tumeshika mdomo. Mbona sisi watu wetu wameishi miaka yote hiyo na hawajapata matatizo kama haya? Ni kwamba huyu mtoto alitakiwa aambie ukweli kwamba shangazi yako na dada yako na mama yako walikuwa ni watu wanashinda kwenye vilabu, hawakuolewa mapema, umetupa mimba nyingi sana. Sasa wewe huwezi ukapata kama utakaa mbali na mambo ya uzinifu na mambo ya kubeba mimba na kufanya abortion. Abortion ndiyo sababu ya saratani ya maziwa. Na ukipata mimba basi hakikisha unamlea mtoto na unamnyonyesha si chini ya miaka 2. Miaka yote wanawake walikuwa wakifanya katika ulimwengu, mpaka ilipokuja hili swala la mzungu sasa hivi kutaka uhuru, mwanamke anataka awe huru, asiingiliwe, awe sawa na mwanaume, achague. Wengine hawataki kabisa kunyonyesha watoto wao, wanawatengenezea maziwa ya poda tu. Sasa maradhi yanatoka, yanakuja, lakini bado wanataka uhuru wao, wanautaka sana kuliko maradhi. Mtoto wa kizungu wa kike Ni mbishi sana. Kunaweza kuwa nje kuna barafu inanyesha, kuna baridi kama uko ndani ya freezer, lakini anaweza akatoka na chupi akaenda kwenye baa. Yeye swala la kuonekana na kuona na kushangiliwa kwake ni bora zaidi kuliko haya madhara yanaweza kumpata kutokana na hali ya hewa. Hiyo ndio mila ya kizungu. Kwa hiyo nasema mimi kwa Waafrika na Watanzania wenzangu, mnataka kujiepusha na saratani ya matiti, kaeni mbali na abortion. Kaeni mbali na kupata mimba huko za barabarani ambazo hazina taarifa. Olewa, tunza mimba yako, nyonyesha miaka 2, huu ugonjwa hautakupata. Karibuni sana. Najua ni topic moja ambayo watu wengi watailalamikia, lakini ni ukweli. Mimi ni Dr. Sindano na sindano haipendwi na wagonjwa. Karibuni sana.